Tayari wasanii wa sarakasi kutoka Tanzania Ibrahim pamoja na Fadhili Ramadhani wanaounda kundi la The Ramadhani Brothers wamerejea Tanzania leo Machi 8, 2024 na moja kwa moja wakitokea nchini Marekani, ambako pia hivi karibuni wameweza kushinda katika mashindano ya kusaka vipaji vya American Got Talent Fantasy League na kujinyakulia kitita cha pesa za Kimarekani dola 250,000 ambao ni sawa na Tanzania shilingi milioni 637.5 pamoja na tuzo. Lakini pia ikumbukwe mashindano ya American Got Talent yalianza rasmi mwaka 2006 ambako dhamira yao kubwa ilikuwa ni kusaka vipaji kwenye nyanja mbalimbali Marekani, na kabla baadaye na kuhamia au kupanua wigo na kuvisaka vipaji vya maeneo mbalimbali duniani, ambako pia kwa mwaka wa 2024 mashindano hayo yamefanyika kwa tofauti kidogo kutokana na majaji kupewa nafasi na chansi ya kuwarudisha washiriki waliopita katika misimu iliyopita, kisha kuwapatia nafasi ya kushindanishwa upya ili kuwania kitita cha pesa za Kimarekani 250,000 pamoja na tuzo. Lakini hata hivyo wasanii hao ambao pia wamepokelewa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Baraza la Sanaa la Tanzania yaani BASATA, wameweza kufika au kutua uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo pia ndege waliosafiri imemwagiwa maji, na hii ni kuonesha namna gani ambao pia wamepokelewa kwa nguvu ya hali ya juu au water salute, ikiwa ni ishara ya heshima kwa wasanii hao kwa kuiheshimisha na kuitangaza Tanzania kwa ujumla. Lakini pia ikumbukwe Ramadhani Brothers ambao pia walishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2023 kwenye msimu wa 18 wa American Got Talent na kushika nafasi ya 5. Pia wamewahi kushiriki mashindano mengine ya kimataifa katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Slovakia, Ufaransa pia walishiriki, Ujerumani walishiriki, Australia walishiriki, lakini kwa mara ya mwisho wameweza kushiriki kwa nchi ya Marekani na kuweza kujinyakulia kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 637 na shilingi 500,000. Kwa hiyo tayari wametua katika ardhi ya Tanzania na wamepokelewa na viongozi mbalimbali kama unavyotazama hizo picha hapo juu kwenye video. Basi mtazamaji wa Kiswahili TV, sisi kazi yetu kubwa ni kuletea taarifa hapa ambazo zinaendelea na zinazotufikia hivi punde. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Arusha. Mimi naitwa Simon. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili basi kila anaye share awe updated na taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia hivi punde.